Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu Jumamosi ya leo ya tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka wa 2019. Tafakari ya Injili ya juma la 7 la mwaka C wa Kanisa. Somo letu linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 10 aya ya 13 mpaka ya 16. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, "Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, yeyote asiyokubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia kabisa." Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Neno la Bwana. Ndugu zangu, katika somo tulilolisikia hivi punde, Mwinjili Marko anatualika kutafakari zaidi hasa juu ya fadhila ya unyenyekevu inayojidhihirisha katika maisha ya watoto wadogo na wachanga. Kinachojidhihirisha katika somo letu, mosi, ni ile hali ya mitume kuwazuia watoto wadogo wasiweze kumfikia Bwana wetu Yesu Kristu na kuweza kubarikiwa. Lakini Bwana wetu Yesu Kristu anachukizwa na kitendo hicho cha mitume na kuwaambia, "Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa kuwa watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao." Rejea Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 14. Pili, ni ile hali ya Kristo kuufananisha ufalme wa Mungu na hali ya unyenyekevu ya mtoto mdogo katika kurithi ufalme wa Mungu. Tunachokipata na kujifunza katika somo letu ni ile hali ya mtoto ya kuwa mnyenyekevu, msikivu, mpole, mtiifu, mwaminifu na daima yupo tayari kuomba msamaha na kufundishika pale anapokosea. Hizi ndizo sifa ambazo mwinjili Marko anatualika kila mmoja kuzichuchumilia na kuzihangaikia kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, fadhila ya unyenyekevu inamdai kila mmoja kuwa kama mtoto kwa ajili ya kurithi ufalme wa Mungu. Fadhila hii inatuhitaji kuwa wasikivu, wavumilivu, wapole, watiifu na waaminifu mbele za Mungu, kama vile mtoto alivyo msikivu na mtiifu kwa wazazi na wakubwa zake. Inatuhitaji kuwa watu ambao tupo tayari kuisikiliza sauti ya Mungu, kusikiliza mafundisho yake, kufuata na kuyaishi mafundisho yake, pamoja na kuziishi amri zake kama zilivyofunuliwa kwetu. Fadhila hii inatutaka kila mmoja kuweza kubadilika na kuachana na yale yote yanayopingana na mapenzi ya Mungu kwa ajili ya kurithi ufalme wa Mungu. Hivyo, changamoto za maisha zisitufanye kushindwa kuisikiliza sauti ya Mungu, kufuata mafundisho yake na kuziishi amri zake, bali zitujenge katika kuwa wanyenyekevu, wavumilivu, wasikivu na waaminifu kwa Mungu. Jambo ambalo Kristu anatuonya siku ya leo ni kile kitendo cha kuwatenga na kuwazuia watoto wadogo kuchangamana na watu wazima, kuendana na mila na desturi zetu, kama jinsi mitume walivyowazuia watoto kwenda kwa Bwana wetu Yesu Kristu ili awaguse. Katika somo hili, Kristu anatufundisha kwamba hatuna budi kuwazuia na kuwatenga watoto wadogo pale tunapokutana kwa jambo lolote lililo jema. Bali katika mkusanyiko hiyo tunapaswa kuwaonesha upendo, kuwapa faraja, kuwapa matumaini na kuwatia moyo, kwani bado wanahitaji malezi yaliyo bora. Ndugu zangu katika Kristo, tuige maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo ya kuonesha mfano bora wa kuwathamini watoto na kuwapenda, kuwajali na kukemea matendo yote yanayovunja na kukiuka haki zao. Tuchukue nafasi ya Bwana wetu Yesu Kristo ya kuhakikisha kwamba watoto wanapatiwa haki zao na pia wanathaminiwa katika familia zetu na jamii kwa ajili ya kuwasaidia kufikia malengo yao. Na hivyo ni wajibu wetu sisi wazazi, walezi, ndugu na jamaa, pamoja na taasisi za kidini na zisizo za kidini kuhakikisha kwamba watoto wanajengwa katika misingi imara ya imani na maadili mema kwa ajili ya kulinda tunu hii bora ya unyenyekevu katika maisha yao. Hivyo basi, kwa kuishi fadhila ya unyenyekevu, hatuna budi kusameheana sisi kwa sisi, kuvumiliana, kupendana na kuombeana, kwani sote tunahitaji huruma na neema ya Mungu kwa ajili ya kurithi ufalme wa Mungu. Tumuombe Mungu kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria, mama wa nyota ya uinjilishaji mpya, ili Mungu Mwenyezi atuwezeshe kuiona thamani ya utu wa mwanadamu katika maisha yetu, na pia kuiona huruma na upendo wake kupitia wenzetu tunaoishi nao, na kwa kupokeana katika madhaifu yetu na kusameheana pale tunapokoseana, na hivyo kuweza kuwa warithi wa ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa na mimi Frate Francis Mselemu wa Jimbo Kuu la Mwanza, mwaka wa pili wa masomo ya teolojia, Seminari Kuu ya Kipalapala, Tabora.